Walipita Eliya na Musa, walianza Bwana wakashinda, njia mbovu zote nimeacha, ili nitangiane kwako. Walipita Eliya pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Heri nikute mashaka sawa sawa na wewe.
Khuli nende Baislamu, Protestants nende Bakatoliki. Nono ewe noli we kanisa ekindi kholakho nga Katoliki abene akho bakhola. Nono lusimu lwowo nalukhula utira khu silent tafadhali. Namwe osimi. Mala kana khupokee chisimi chino khumalile libukana lye bakosi befwe. Tumusifu Yesu Kristo.
Ndugu na jamaa waliopo hapa, naomba sana tushirikiane, tumuombee hawa jamaa wetu walioaga dunia wapate kusamehewa na kuondolewa dhambi zao. Mungu awapokee kwake mbinguni, waweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zao waliowatangulia. Nasi tutakapoaga dunia tutawakuta kule mbinguni. Tumuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuonyesha njia iendaye kwa Baba yake mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo aliyeleta uzima duniani kwa kifo chake, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo aliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Bwana, sikiliza sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya hawa watumishi wako Pasliza na Simiyu Sikanga na Mary Nafula uliowaita kutoka dunia hii. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu za kupokea msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tunakutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote itafutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Baba, bariki, bariki, bariki Baba, bariki. Ongoza, ongoza, ongoza Baba, ongoza. Ongoza familia Baba, ongoza, ongoza, ongoza Baba, ongoza. Bariki, bariki Baba, bariki. Bariki safari yao Baba, bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Ndio sababu leo safari yao ya kurudi kwa Baba inaanzia kanisani. Ningependa kila mmoja wetu ambaye ana sala yake tuombee. Mwenyezi Mungu awapokee tena wasamehe dhambi zao.
Nataka kuingia tena kanisani jinsi walivyofanya mara kwa mara kuja na kujiunga jamaa zao kanisani. Tutaimba wimbo wa kuingia kanisani kwa furaha. Na wale ambao wanaomboleza sana, msiomboleze sana, ni njia yetu, si ndio? Tuwapatie jamaa sana wa karibu imani na moyo wa kusimama tena kuendelea na maisha. Tusikunje uso sana, tuimbe kama watu ambao tunajua tunaenda wapi. Basi wenye kubeba msalaba tutatangulia mbele, tutakuwa na msalaba moja, alafu miili tutafuata, na watu wote tutaingia kanisani kwa wimbo wa kuingia kanisani.
Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe. Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu, safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki.
Kwa wenye hekima, wala neno halikosekani kwa nabii. Njooni mrudike kwa ulimi wetu, wala msitie maanani maneno yake yoyote. Mtegee sikio, e Bwana, ukasikilize wayasemayo maadui zangu. Je, kurudisha mabaya kwa mema, hata wanichimbie shimo wapoteze uzima wangu? Kumbuka kama nimesimama mbele yako, ili niwasemee mema na kuepusha hasira yako mbali nao. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Utuokoe, e Bwana.
Utuokoe, e Bwana.
Kwa huruma ya upendo wako.
Kwa huruma ya upendo wako.
Utuokoe, e Bwana, kwa huruma ya upendo wako.
Utuokoe, e Bwana, kwa huruma ya upendo wako.
Utuokoe, e Bwana, kwa huruma ya upendo wako.
Utuokoe, e Bwana,
Wakati ule Yesu alipanda kwenda Yerusalemu. Njiani aliwakusanyikia wale 12, akawaambia, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu. Huko Mwana wa Mtu atatiwa mikononi mwa makuhani wakuu na waandishi, nao watamhukumu afe. Kisha watamtia mikononi mwa watu wa mataifa, ili wamdhihaki, wampige mijeledi na kusulubishwa, na siku ya tatu atafufuka. Wakati ule mama wa wana wa Zebedayo alimwendea pamoja na wanawe, akamsujudia, akamwomba neno. Akamuuliza, unataka nini? Akamwambia, sema kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto, katika ufalme wako. Yesu akajibu, hamjui mnaloomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi? Wakajibu, twaweza. Akawaambia, vema, mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi watu kuume au kushoto kwangu ni mamlaka, si mamlaka yangu, bali wamepewa wale waliojaliwa na Baba yangu. Wale 10 wengine waliposikia hayo, waliona chuki juu ya ndugu hawa wawili. Lakini Yesu aliwaita akasema, mwajua ya kuwa watawala wa mataifa hupiga ungwana juu ya raia wake, na masultani watumikisha. Lakini kwenu isiwe hivyo, bali apendaye kuwa mkubwa wenu awe mtumishi wa wote, na apendaye kuwa kwanza wenu awe mtumishi wenu. Kadhalika Mwana wa Mtu hakuja kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa uhai wake kufidia wengi. Injili ya Bwana.
Sifa kwako ewe Kristo.
Kwa maneno ya Injili.
Jambo Father.
Leo jamaa ya hawa marehemu wamewaleta hapa kanisani. Jambo la kwanza ningependa kuwapongeza sana ni kwamba hawa ndugu zetu waliolala karibu na altari wameugua wakiwa mikononi mwa jamaa zao, mkaona hatua kwa hatua mkawalinda kufika hapa. Maana yake mliwasaidia pakubwa sana. Hebu fikirieni kama wangekuwa nchi ya jamaa zao, nani angekuwa karibu na wao? Hakuna mtu. Lakini ile jambo mmefanya nyinyi kuona jamaa wetu kufika hapa na kuleta kanisani, na ningependa kuwaomba tena vile mmeanza kanisani, pia nyumbani katika mazishi yao wafanyieni ibada ambayo inastahili imani yao. Mara kwa mara watu wetu tukifika nyumbani wakati wa mazishi tunachanganya maneno, tunachanganya sana, hatujui ni lipi la maana sana wakati ule. Wale wenye hasira wanaachilia hasira, wale wenye kusema wanasema, wanasiasa wanaleta mpango zao, hawajui nini cha kusema wakati huu. Wakati huu ni wakati wa kufariji.
Kuongea mambo ambayo yanahusu maisha yetu na kuwakabidhi kwa Mungu kwa unyenyekevu, sio kwa kufuruga, kwa imani, ili Mungu apende kuwasamehe na kuwajalia maisha ya mbinguni. Mahali tupo sasa hapa kushuhudia jamaa wetu wakiwa kati yetu, sisi nasi hatuna mamlaka, tunaongozwa na imani. Lakini nafika wakati tutafika nyumbani, tunaanza kuongea na mamlaka, tunasukuma wengine, tunatukana wengine. Tumefanya hivyo mara kwa mara. Nini imefanyika? Maafa yameendelea, tumeendelea kuzika watu wetu. Mbona hatuwezi kujifunza? Naomba jamaa ya hawa marehemu wetu tuonyeshe imani. Na jambo kubwa sana nimepata kushuhudia mara kwa mara, wakati tunakuwa na dini mbalimbali katika jamaa, tunakuwa na furugu. There is no superior church, neither there is superior what faith. Tunapatia mtu kulingana na imani yake, si ndio? Kama na imani ile, tuachie wale waongoze, tusilete maneno yetu. Kama na imani ile, wachie waongoze. After all, sisi wote tunaenda wapi? Hiyo majivuno tunaonaonyesha, kupiga kifua na kusema sema si wokovu wa aina gani, haina maana. Tushirikiane na ile kanisa itaongoza, na tunawapatia watu sala ambazo Mwenyezi Mungu angependa kusikia, lakini zile sala za hasira hapana. Leo katika masomo, somo la kwanza tunaona Yeremia. Yeremia anaona uchungu katika mwili wake, anaona kama kila mtu amemgeukia, anaanza kumwomba Mungu msamaha ili Mungu akuje katika hali yake amsaidie. Na tukiangalia kwa makini, kumbe huyu Yeremia ni mfano wa nani? Mfano wa Kristo. Kristo naye alifika mahali akaomba Mungu aje amsaidie. Tunakumbuka tunaposema kikombe hiki kama ingekuwa kuepukika, angekiepuka, lakini kwa sababu ni mapenzi ya Mungu ifanywe. Wakati ule Kristo anajiweka mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Sisi nasi kama wafuasi wake tumekuja hapa kanisani kujiweka mbele ya Mungu kuomba msamaha, kuomba usaidizi wa Mungu, kuomba baraka, kuomba mapenzi yake yapate kutimia. Na mapenzi ya Mungu haiwezi kutimia kama sisi wenyewe kwanza kabisa kama hatuna unyenyekevu. Katika unyenyekevu tunajenga imani, tunaomba sala zetu na Mungu anaweza kupokea. Lakini kama hakuna unyenyekevu, Mungu hawezi kusikia sala zetu. You can imagine a family or a funeral ambayo inakuwa na vituko, alafu tunataka katika hiyo vituko Mwenyezi Mungu atusamehe sisi na majamaa wetu. Ataweza kweli kutusamehe? He will not forgive us. Tunaonyesha kwamba sisi wote jinsi wamelala hapa hivi, hata sisi tutalala hivi. Hata mimi naongea mambo mengi. Mambo ningeongea ni kuona hawa mbele yetu, kuona mama hawa walala mbele yetu ni ujumbe mkubwa sana kutoka kwa Mungu. That's the message God is telling us. Ujumbe ambao sisi siku ile tulianza kipindi cha Kwaresma tulipakwa na nini? Na jivu katika paji la nini? Uso. Kwamba sisi wote tunarudia kuwa vumbi. That is our status, tunakuwa vumbi. Na tunapiga kifua, tunaongea vikubwa, tunasema nini, lakini tunarudi tu hapa. Hata kama utazikwa na ile jeneza ya glass, ya chuma, ya mbao kama hii, the end result inakuwa nini? Vumbi, inakuwa vumbi. Alafu kanisa natupaka hiyo vumbi kutuonyesha our substance, kwamba tulitoka hapo na tunarudia wapi? Tunarudia hapo. Lazima tuombe msamaha wa nani? Kutoka kwa Mungu. We must be very grateful to be before God, ambaye atatuangalia na kutupatia tena uzima. Basi Pia tunaenda huko. Ikiwa ametangulia, tuombee sala zetu kama Yeremia anavyoomba hapa, ule Yesu anapoomba arudi nyumbani kwa Baba, tena maisha mapya yaanzwe. Tunaambiwa kwamba mwili huu ni nyumba. Ni nyumba ya nini? Ni nyumba ya nini? Ni nyumba ya roho yako. Mwili ni nyumba ya roho yako. Na katika mazishi huwa tunasoma maisha ya hapa duniani, nyumba ile ikishabomolewa tunapea maisha ya mbinguni ya milele, kwa sababu ile roho inatoka katika hiyo nyumba ambayo imebomolewa, tunasika ardhini na roho yake inapaa inaenda kwa nani? Inaenda kwa Mungu. Basi leo tumekuja kutakatifuza huu mwili ambaye ilikuwa nyumba ya hawa mama wetu, ili wakati wanapotoka hapo waiwache kama iko salama, iko salama. Kwa hivyo, in other words, what am I saying? Nasema ni mzuri kuwapa watu wetu masiko mazuri, ni mzuri kusika wapendwa wetu. Naomba jamaa ya marehemu Vasilisa na Mary, hasa watoto kama wako wapi? Watoto wa Mary, watoto wa Mary wako wapi? Inua tu mkono niwaone. Kutoka kwa nani? And it is also biblical, imeandikwa, heri yule anayesika mzazi wake. Kama wewe unaishi na unajaliwa kusika mzazi, unashukuru Mungu, unashukuru Mungu sana. Just imagine reverse the situation. Hawa wazazi wetu wangekuwa wanasika mmoja wa watoto, angefurahi kwa roho yake? Hapana. Lakini kama mtoto anasika mzazi, it's a blessing. It is biblical, imeandikwa. Uishi maisha mingi hata ya kusika nani? Mzazi wako. Hiyo ni baraka kushinda mzazi kuanza kusika watoto. It's very painful. Basi nyinyi hiyo inakuwa kama faraja. Be happy, be proud. Thank God kupatia nafasi kuishi mpaka wakati huu, kuona kwamba mnasika wazazi wenu. Unaposika mzazi, unashika kwa heshima, kwa imani yake, na unawachia nani? Unawachia Mungu tena. That is pride. You should not cry at all. You should not blame anybody. Sema tu Mungu asante kunipatia nafasi ya kusika mzazi wangu. Basi tushukuru Mungu sana. Alafu Mungu mwenyewe anajua jinsi atakavyofanya ule mzazi wako. That is our pride. To bury a parent is a pride. You should not cry, don't even cry. Be happy. Yule ambaye angelia sana ni mzazi huyu, angelia kusika wewe. Lakini unaposika mzazi usilie, ni furaha kwa Mungu. Ni furaha kwa Mungu. Kama amewapa miaka ya kuishi na kuwazaa nyinyi, kuwalinda kufika hali hiyo, kuwa na familia na watoto na wajukuu, mbona msifurahie huyo mzazi? Tumsike. So today na tukija hapa kuanza masiko ya hawa jamaa wetu, shikeni hiyo imani kabisa. Shikeni imani hiyo. Don't blame anybody. Hata sisi tumekuwa hapa, mimi na padri mwenzangu, tujasikia jambo lolote kwamba nani alifanya nini. Wamepitia maisha ya kila mtu wetu kufikia hapa, Mungu amewaleta, si ndio? Na all of us shall go that way. Kwa hivyo tunapowasika hapa, tujue sisi pia tunaenda. The message is this. Hiyo ndio njia yetu. Kwa hivyo kila mara tunapofanya zoezi kama hili, tunakuwa pia katika imani na tunashika sana kanisa yetu na kuwa waaminifu kwa Mungu zetu. Tuko pamoja wa Kristo. We should be faithful to our churches and especially to our God, to our God. Kwamba Mungu anatuleta sisi wote pamoja. Na hata mbele ya Mungu hakuna mafu. Hakuna mafu. Kuna mafu mbele ya Mungu? Mafu iko kwetu hapa. Sisi tunasema wamekufa. Kwa Mungu wanarudi nyumbani, wanarudi nyumbani. All of us wanarudi nyumbani. There's no death. Tunasema wale ambao tunasema wamekufa, na sisi wote mbele ya Mungu tungali hai. We are still alive. Mungu ana watu wake. Hawa wanarudi nyumbani. Hata sisi pia tuko wapi? Njiani tunarudi wapi? Nyumbani.
Kanisa inakubali mila to some extent, lakini ile mila ambayo inaleta hofu na sika, yani inaogopesha watu, tunakataa hiyo. Tunakataa hiyo. Mila ambayo inajenga imani na kuleta pamoja, tunataka hiyo mila, lakini ile inatisha, hiyo hatutaki. Si mnajua hizo mila? Si mnazijua? Mila gani hizo? Nasikia ati kuna mama fulani ambaye pengine hajazaa watoto. Hiyo mama akifa mnafunika yeye na ngozi nyeusi ya mnyama. Sasa nini ifanyike? Mimi kama ningeenda maziko kama hayo siwezi kataa, nasema wekeni kama mnataka. Wekeni. But inakusaidia aje? Nimesema hiyo ni nyumba, si ndio? Lakini roho yake inaenda wapi? Sasa tunapozika hawa watu, tunataka kuhifadhi ile nyumba yake ya roho yake vizuri, kuiweka vizuri kwa heshima. Alafu tena unaleta ngozi ya mnyama unaweka juu yake. Alafu tunasema tumsipofanya hivyo anakuja kuua watu. Nani anaua watu? Hao wafu wanaua watu. Look at that thing. Sisi tunajua kama Wakristo, mtu akifa anafufuka na kwenda mbinguni. Hawezi kufufuka tena kurudi kusumbua watu. Hiyo ni mawazo yenu. Tunafufuka kwenda wapi? Hatuwezi kufufuka kuja tena kuleta shida katika familia zetu. Nasikia watu wanatetemeka, oh tufanye nini? Oh si ameleta si mambo, oh nini? Hiyo inatoka wapi? Wewe nasikia mimi vizuri? Wewe kama kuna jambo unajua ulimfanyia marehemu kwamba yule aliyekufa na inakuogopesha, nenda tubu. Pana kimbia na vitu zako za kando kando, si nini, tufanye nini? Hapana, nenda fanya nini? Tubu. Ambia Mungu, I'm sorry, mimi nilisababisha kifo chake, ama wakati alikufa hatukuwa tumepatana na yeye, lakini vitu zake za kando kando hizo usimletee tena. Ashaenda kwa nani? Ashaenda kwa Mungu. Na hata hivyo tunaambiwa kila mara tupatane, si ndio? Tupatane. Hapana ngoja mpaka dakika ya mwisho, alafu unaweza kuleta vitu zako ku confuse the whole family. Sasa leo tumesoma misa hapa, mumeomba vizuri sana, kila mtu amekuja. Natumaini kila mtu amekuwa na sala katika roho yake, si ndio? Na hizo sala zote tunaweka wapi? Kwa altari hapa, kwa sababu ya hawa watu wetu, Mungu asipokee. Ukienda nyumbani, hapana changanya tena, leta mambo mengine, sijui nini. Ambie hapana, tulianza safari kanisani, nataka iishe namna hii. Na unawachia Mungu. That is our faith. Basi nikimaliza, naomba sana. Nimesikia vile Kristo amesema akimaliza katika Injili yake. Ametuambia nini? Sisi ambao tunasimamia sana sana serikali, ambao wamepewa uongozi katika serikali, ambao wamepewa uongozi katika kanisa, viongozi katika familia, kina mama wote ni viongozi, kina baba wote ni viongozi, kuongoza wale wadogo katika familia. Yesu anasema nini? Yeyote ambaye anataka kuwa mkubwa awe mtumishi wa wengine. Are we together? Awe mtumishi wa nani? Wa wengine. Yaani ukubwa wako uonekane katika utumishi, sio kukaa kwa kiti kama ile nimekalia kule alafu naanza kucommand watu. Hapana, unaonekana katika utumishi. That's what makes you, your service should make you great, not sitting or putting on a coat and commanding people. That's not what Jesus is talking. Service. Talking about what? Service. Unaposhughulikia kila mtu na kuangalia maslahi ya kila mtu katika familia na kuwa baba na kuwa mama, you are doing your work. That's the greatness you are talking. All of you in that way, you are great. Sababu mnaongoza familia ya nani? Ya Mungu. Mnaongoza kanisa ya nani? Ya Mungu katika hiyo familia. Lakini ukileta mambo yako ambayo inaleta kufurugu kidogo, umekosa kuwa kiongozi katika ile familia. Sisi nasi tunakosa viongozi katika makanisa, tunakosa viongozi katika serikali because you are not seeing the hand of God. Utumishi, tumikie. Basi tukienda nyumbani tuwe watumishi wote, tusaidia ndugu zetu wasamehewe dhambi zao, tuombee wafike wapi? Wafike Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti, ili sisi sote tusije tukafa, ili mmoja tu alikubali kufa kusudi sisi sote tupate kuishi kwa ajili yake milele. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika wa mbinguni twakusifu na kuungama kwa sifa na utukufu, tukisema kwa sauti moja.
Mtakatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Mtakatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Hosana. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana juu, Hosana, Hosana juu, Hosana, Hosana juu, Hosana, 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 Hosana juu, Hosana.
Kabisa, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mahali huwa tafakari yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huu huu, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru kuadhimisha mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na kushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, alitwaa kikombe na kukushukuru, aliibariki, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hili fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao aletaye wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba iangalie maendeleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye alitaka kutimilishwa kwa sadaka ya kifo chake. Utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao, kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yusufu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara wa upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kutuimarisha katika imani na mapendo, Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kukusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umeujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina, amina, amina.
Na sasa kwa imani tusimame na kwa kuitikia agizo la Mwokozi wetu, tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu aliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba tuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyeambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala Mungu daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Na sasa tutakiane amani ya Kristo.
Ni katika Yesu Bwana.
Ni amani, ni amani katika Yesu Bwana, ni amani.
Ni upendo katika Yesu Bwana.
Ni upendo, ni upendo katika Yesu. Ee Bwana, sistahili ujie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo atujalie uzima wa milele.
Amina. Sala yokufuchira. Yesu mulundu wanje, fuchira mbolitoto mwisakaramento lyokarasya, fuchira mbozyo khunyola bulano nomubili kwo namaganga ko nomwoyo kwo nobwa Nasaye bwo musifwanane syomukati. Sala yokhusubila. Yesu Nasaye wanje, ewe wasungamo abalasubila mubulayi bwo sebaliberwa ta. Subila mumalakano ko, subila.
Tuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Ee Bwana, wasamehe kwa wema wako dhambi zao. Ee Bwana, twakuomba. Usipokee kazi zao daima. Ee Bwana, twakuomba. Waombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu wetu. Ee Bwana, wajalie na kuwatuliza wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe tunapoishi safari hii hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Ee Bwana, twakuomba.
Tumelipokea, oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila mmoja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule,
Tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo, kipo, popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu, uko nyumbani Yerusalemu. Yesu wetu anapotuona.
Ni wapi tunafika kwa ile gari iko huko mbele? Eh. Oh. Hapo sina pressure, acha ni record ziishi. Hapa inaitwaje?
Vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, mwendo imani nimeumaliza, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu, nionapo amani kama shwari.
Oh, ni salama ama nionapo shida,
Kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu.
ni salama rohoni mwangu, ni salama
Oh,
rohoni, ni salama kwako, ni salama
haleluya, wewe peke Yesu
ni salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
rohoni mwangu, ingawa shetani ananitesa,
Nitajipa moyo kwani
Kristo ameona unyonge wangu mwanadamu.
amekufa kwa roho yangu.
Oh, salama rohoni,
Ni salama, ni salama rohoni kwako.
haijalishi ninayoyapitia, najua ni salama.
Ni salama rohoni
Mtetezi anaishi wangu leo, mtetezi wetu anaishi, neno najua ni salama.
ni salama moyoni mwangu,
Dhambi zangu zote wala si nusu,
na Yesu zimewekwa msalabani.
oh, wala sichukui laana yake.
Ni salama rohoni mwangu, mimi najua ni salama
Oh, rohoni mwangu, haleluya, mtetezi wangu anaishi, najua.
ni salama salama, salama.